Kuliko unavyozipenda mali zako, na kuliko unavyopenda familia yako, na kuliko unachopenda chochote chako unachokipenda, basi umpende mtume kwanza kuliko hivyo. Kuna sahaba mmoja aliongozana na Bwana Mtume Muhammad, wanakwenda zao Taif. Wamekwenda mpaka Taif, wamefika kwenda kule, Mtume anaanza kuzungumza habari ya kuhusu utume wake, anazungumza habari ya kuhusu Mwenyezi Mungu aabudiwe peke yake. Watu wa kule ni wageni, hawajazoea hayo, lakini wakaanza kumpiga mtume kwa kutumia mawe. Waramauhu bilhijara hatta khudibat bidima'in alahu, wakaanza kumpiga mawe. Lakini huyu sahaba huyu akawa yeye ndio kama ngao, kama vile kinga. Jiwe likipigwa, analiona jiwe lile linakuja linamlenga mtume, basi yeye anaweka mwili wake apigwe yeye, lakini jiwe lisifike kwa mtume. Lakini wale nao si wengi, wanapiga hivi, huyu kapiga hivi, huyu kapiga hivi. Yule sahaba amekinga mawe, yamempiga mpaka mwili wote umeharibika kwa kupigwa mawe na watu. Lakini mtume naye kapigwa mawe kwa kiasi chake mpaka akatolewa damu, ile damu ikatiririka mpaka ikafika kwenye viatu vyake. Malaika wakaja, malaika walipokuja wanamwambia, ya Muhammad, sema watu hawa wamemwaga damu ya mtume wao, hebu tuambie tuwafanye nini hawa? Tunaweza tukachukua mlima ule na mlima ule tukaiunganisha hii milima miwili yote tukawafunika hawa, ishirie mbali habari yao. Lakini mtume rahma, Mtume Muhammad ni nabii rahma, ni mtume mwenye huruma, ni mtume ni rehma kwa wengine. Yeye akasemaje? Waacheni hawa, hawa waacheni, hawajui wanachokifanya, na huenda min aslabihim yakhruju man yatawalla, huenda kutokana migongoni mwao watazaliwa watu, lakini watu hao watakuja kumheshimu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Waacheni hawa. Lakini katika hao walioachwa wasiuawe, wasivurugwe na malaika, mmoja alikuwa ni babu yake Sayyidina Muhammad ibn Idris Shafi'i. Imam Shafi, wewe unamsikia duniani anatamba kwa madhhabi yake, lakini huyo babu yake huyo ni katika hao walikuwa wamefanyaje? Wameachwa masiku hayo wasiadhibiwe na malaika. Angalia, ametokeza mtu kwenye migongo yao, mtu yule amekuwa ni msaada mkubwa katika dini ya Uislamu, naye ni imamu wa madhhabu katika dini yetu hii ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apendwe kuliko vile sisi tunavyofikiria kumpenda. Sahaba huyu ametoa mwili wake fidia, apigwe yeye, asipigwe mtume. Kuna mmoja sahaba pia aliambiwa na makafiri kwamba wewe tumekukamata na tutakuua, ili tusikuue basi uende kule kwa Muhammad afu upeleleze habari zake, uje utuambie anapanga nini, ana mipango gani, ili uje utuambie hapa, ili tuweze sisi kufanya jambo letu tunataka kufanya. Yule sahaba akawaambia, mimi siwezi kumsaliti mtume wangu na siwezi kuona Mtume Muhammadi anachomwa na mwiba. Mwiba huo mwiba ni afadhali unichome mimi kuliko kumchoma Mtume Muhammad. Muona mapenzi yalivyovuka kiwango hayo. Mtu anapenda mpaka anafika mwisho daraja ya kupenda, kwamba hata mwiba labda uko njiani, ule mwiba usimchome mtume, umchome yeye. Mtume apite kwa amani, apite kwa usalama. Maswahaba kama hawa walikuwa wako wengi sana wenye sifa hiyo, lakini wametuachia hili kama deni kwamba na sisi tumpende mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama vile inavyotakikana kumpenda.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi. Baada ya kusema haya, naomba niseme kwamba leo tunamalizia malizia. Lazima iswaliwe jamaa, inaweza ikaswaliwa hata mtu peke yake, inawezekana. Lakini kuna wengi wetu tunakuwa kidogo ni wazito, au wengine tunakuwa ni wavivu, wengine tunakuwa hatujui ule uendeshaji wenyewe wa jambo. Sasa tumeweka utaratibu ni kwamba tuiswali pamoja sunna hii ili sote tuweze kuipata. Asitokeze mtu akasema mimi nimeikosa kwa sababu haikufanyika. Sote tuwe pamoja tuitekeleze sunna hii, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupe malipo yake. Malipo ya vitu kama hivi ni wewe kuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba wewe unajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya mambo ya sunna, na ukishayafanya mambo ya sunna, yakikukithiri yale mambo ya sunna, Mwenyezi Mungu anasema hata uhibahu, mpaka mimi nitampenda mtu huyu anayozidisha mambo ya sunna. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda tayari, kuntu basarahu allati yabsiru bihi, mimi ndo nitakuwa jicho lake analoonea. Kwamba wewe ukikithirisha sunna zikiwa nyingi, Mungu anakupenda, na akishakupenda tayari lile jicho lako wewe utakaokuwa unaonea ndo jicho lake Mungu. Yaani wewe utakuwa unatumia jicho la nguvu ya Mungu katika kuangalia. Kwa maana hiyo, hata nyuma ya ukuta huko utakuwa unaona kama vile unavyoona hivi pasipokuwa na ukuta. Utakuwa unaona kilichokuwa mbali kama vile kipo karibu. Uwezo huu Mungu ndio atakupa, na mimi ndio nitakuwa mkono wake anaokamatia. Kwa maana ni kwamba Mwenyezi Mungu atakupa wewe kitu cha ajabu, na kitu hiki cha ajabu hakuna anayekijua ila Mwenyezi Mungu na wewe uliyepewa. Mkono wako utakuwa unatumika kwa vitu vya ajabu ajabu sana. Ukimshika mtu ambaye anaumwa tayari mtu huyu atapona, lakini maziwa unaweza ukayafanya kitu kingine, lakini hata mchanga ukaufanya sukari. Salie Mtume. Na haya tumeyaona. Kuna shekhe mmoja kwa kiitwa Shekhe Ramadhan Changwar radhiyallahu ta'ala anhu, Morogoro hapo, wala sio mbali. Alikuwa na wanafunzi wake wanakwenda kwenye ziara, wanamaliza ziara, wakati wanarudi wanafunzi wake wanamwambia, tumeshakaa muda mwingi huko shehe, tunarudi majumbani, hatuna hata zawadi. Anawaambia subirini. Wakifika mahala kuna mto, lakini ule mto umekausha maji. Anaambia tandikeni vilemba vyenu. Kila mmoja anatandika kilemba chake, kwamba chukua mchanga funga. Wale wanachota mchanga wanafunga funga, kila mmoja anafunga. Haya, beba, kila mtu anabeba, safari zinaendelea. Ukiambiwa na shekhe fanya jambo hili, fanya, we usihoji kwamba shehe tunachukua mchanga au tunaenda kujenga nyumba gani. Chukua mchanga, safari ianze. Wakifika pale wanaagana, haya, kila mtu aende nyumbani akafungue mzigo wake nyumbani. Kila mtu akienda nyumbani akifungua mzigo wake hivi anakutana na mchele kwa kiasi hicho ulichoweka. Kama uliweka kidogo, basi utakutana na mchele kiasi hicho hicho ulichoweka. Walisema hawana zawadi, watoto wamepeleka zawadi. Sikiliza maneno haya, haya ndio yale maneno ya Mtume aliposema kwamba mimi ndo nitakuwa jicho lake la kuonea, mimi ndo nitakuwa mkono wake wa kushika, mimi ndo nitakuwa mguu wake wa kutembelea. Mguu wa kutembea ni kwamba hata kama ikiwa wewe unataka kwenda Dar es Salaam sasa hivi na nauli huna na safari unaitaka, cha kufanya hapa wewe ni kushika udhu tu na kuelekea kibla, alafu tena unaelekea ule mji unaotaka kwenda, alafu funga jicho lako, soma kitu kidogo tu. Hicho kitu sikwambii kwa sasa hivi, sio mahali pake. Hicho ukishainua mguu kuweka mguu wa pili, alafu fungua macho yako, utajikuta huko kwenye ile sehemu ambayo wewe ulikuwa unataka kwenda. Salie Mtume. Haya yapo.
Ukiyataka haya njoo ukae na sisi tukueleze polepole, lakini wewe hutaki kukaa na sisi, haya utayapataje? Ni lazima ukae na sisi, alafu sisi ndio tutakwambia fanya hiki, acha hiki, ukifanya hivyo itakuwa hivi. Tayari haya mambo yapo, kama vile alivyosema Mtume, ukizifuatilia suna zangu haya utayapata. Na hadithi ile ni hadithul Quds, ni Mwenyezi Mungu ndio anaongea vile, sio binadamu. Ni Mtume ananukuu maneno ya Mwenyezi Mungu kuwa akasema hivi. Wasiwasi wa nini? Tumeyaona haya kwa mashekhe wetu. Sheikh Muhammad Nasoro radhiyallahu ta'ala anhu hakufa muda mrefu, ni miaka 20 tu mpaka leo hivi tokea fariki, lakini yule mzee alikuwa anazo hizi alikuwa anazo. Ameenda kutembelewa na mtoto wake mmoja, sio mtoto wa kuzaa, katika muridi wake na makhalifa wake, anaitwa Abdi Kamna. Amekwenda kwake, lakini amefika pale wakazungumza mpaka saa 6 ya usiku. Anamwambia baba, sasa mimi saizi kwenda nyumba. Yeye anakaa mtoni kule kwa Azizi Ali, kutoka Msasani kwenda mtoni kwa Azizi Ali ni mbali, ni usiku. Anamwambia shehe, mimi sasa saizi si bora nilale hapa hapa. Ambia a, wewe uliaga utalala huku? Hapana. Si uliaga utarudi? Simsumbue yule mama kule. Haya, nenda. Sasa anakwendaje? Lakini shekhe keshasema nenda. Yule akatoka akavaa viatu vyake hapo mlangoni, anapiga hatua kadhaa, akaona kuna gari imemwashia taa, lakini ndani ya gari kuna watu wawili wanamsemesha, we kijana, unakwenda wapi saa hizi? Baba, naenda nyumbani. Unaenda nyumbani wapi? Na sisi tunaenda mjini. Sasa mimi naenda mtoni. Na sisi ndo tunaelekea huko huko. Akaingia kwenye gari, yaani ile kukaa na kujigeuza hivi, tayari gari imefunga breki nyumbani kwake, nyumbani kwake barazani. Sasa jiulize kwamba wale Waarabu waliokuwemo ndani ya gari wale walijuaje nyumbani kwa Khalifa Abdi Kamna, walipajuaje? Lakini walimfikisha, kisha akamwambia umefika? Asema yeye nimefika. Hapa ndio kwako? Eh, hapa ndio kwangu. Haya, wale wakanyosha gari yao wakaenda. Sasa yule bwana anagonga mlango, anafunguliwa, anaingia ndani. Anashangaa kitendo hiki, akiangalia muda na saa yake, hata dakika 20 hazijapita kitendo hiki kimeisha. Kutoka Msasani mpaka ufike kwa Azizi Ali kule, hata kama unatumia gari ni zaidi ya nusu saa au saa nzima. Kama unatumia gari hakuna foleni njiani, lakini wao walikwenda chini ya dakika 20 tayari ameshafika. Akaona hiki si kitendo cha kawaida. Asubuhi mapema yule bwana anamwaga mke wake, narudi kwa shekhe, nina jambo. Anafika pale anakutana na mzee, anamwambia vipi wewe? Nasema shekhe, nimerudi jana, nimeona jambo. Mambo mengine kama haya sio ya kusema sema, mambo mengine kama haya si ya kusema sema. We madamu ushayajua na ushayaona, kaa kimya. Hapo yeye angeenda kusema tu, mzee, asante sana, hongera sana bwana, nimepokea lile jambo ulionifanyia jana, basi. Lakini tuseme kwamba mambo ya sunna haya ni lazima tuyashike kwa magego. Kila kilichokuwa sunna tukishike kwa magego sawa sawa, na tusiachie kile ambacho shekhe katufunza, tusiache kile ambacho shekhe katuelekeza, tusikitupe. Ndio uhai wetu wa duniani, lakini ndio uhai wetu wa huko akhera tunakokwenda. Tukitaka tufike salama, ni lazima tupite njia zile zile alizotupitisha bwana wetu, alizotupitisha shekhe wetu. Anatupenda sana, na ndio maana akatupitisha kwenye njia kama hiyo. Niseme kwamba tuna taratibu yetu ile ya Ijumaa, kila Ijumaa